Mtazamaji, tupo na Mwalimu Yanga, Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki, kuelekea mchezo wa Simba Sports Club ama wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, uwanja wa Mkapa, saa 1:15 atakiwa timu ziwe uwanjani kwa mujibu wa kanuni za bodi ya ligi.
20 jana au sasa mapema tu.
Bwana Mwalimu Yanga, kwa sababu mbona kama una furaha sana mwalimu?
Ah, sina kichinjio. Mapema tu, una dabi mapema tu. Wamesema uwanja wanafungua saa 4. Hii sasa hivi ni saa 5 dakika 35. Nimekuja na kichinjio changu mapema. Ulinipigia simu sana.
Sawa, nimekupigia sana mwalimu.
Mavara sana.
Ndio.
Nikaa kimya nikamwambia tutakuja kwenye dabi.
Sawa sawa.
Tunahitaji mitano tena. Leo ndio kwa siku ya mitano tena. Nimekuja na kichinjio. Lakini jambo kubwa kuliko lote, kama ulifuatia Instagram yangu, jana nimefanya iftari.
Wanasema ndio. Ndio.
Niwanunulia watu tiketi 20 kwa ajili ya hii dabi.
Sawa sawa.
Ukipita ule peji yangu utaona watu 20. Kwa hiyo dabi inanihusu. Na mimi nikasema ni mapema tuje kwenye dabi. Ule mdomo mdomo leo ufike mwisho. Tuasilia dabi Benjamin Mkapa.
Wanasema leo burudani hakuna.
Kwa nini?
Mtani kasema leti team.
Sikiliza kitu kimoja. Na hii tuambie wenye mpira wao.
Ndio, ambao ni bodi ya ligi.
Kanuni ziko wazi.
Ndio.
Uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya Simba na Yanga ni mechi inakuwa ni mali ya bodi ya ligi.
Sawa.
Uongo kweli?
Ndio.
Uwanja wa Benjamin Mkapa wanaolinda na kusimamia kuna meneja uwanja ambao ni mwajiriwa wa serikali.
Sawa sawa.
Uwanja wa bodi ya ligi ambao wanalinda ni vijana wa Suma JKT ambao wanapewa mshahara kulinda ule uwanja.
Sawa sawa.
Taratibu zozote ukitaka uwanja, tafsiri yake lazima uwasiliane na meneja uwanja ambao ni mwajiriwa wa serikali.
Sawa sawa.
Mwajiriwa wa serikali anapewa oda, timu fulani icheze mechi au timu fulani ifanye mazoezi.
Sawa sawa.
Hao ndio nini wenye mamlaka. Kama ukisema game haichezwi kwa sababu watu hawajafanya mazoezi, tuambie kanuni gani inasema mtu asipofanya mazoezi asusie game.
Hakuna kanuni ya design hiyo.
Hakuna kanuni wala sheria inayosema. Kwanza imekasoma ile sheria. Inasema angalau, neno angalau, at least angalau ifanye mara moja au mara tatu kabla siku ya mechi. Haikusema siku moja kabla ya mechi. Kasome kanuni.
Angalau.
Neno angalau, inawezekana ndani ya wiki nzima angetafuta hata siku ya Jumamosi angeenda kufanya mazoezi, lakini huwezi kufanya mazoezi, lazima wasiliane na nani? Na meneja wa uwanja, ndio mwenye mali yake.
Sasa kwa hiyo Yanga alifanya mazoezi kabla ya mechi.
Jana nakuuliza wewe, jana
Alifanya. Haikuwa jana, ilikuwa ni juzi kama asubuhi hivi, kwa majira kama ya asubuhi, kwa sasa asubuhi ni jioni.
wewe unasema juzi walifanya kabla ya mechi, ndio? Tafsiri maana yake kama kwanza jambo la kwanza, Yanga kufanya mechi, mazoezi yote walifanya Avic Town. Sikiliza, yote walifanya Avic Town. Sisi tunafahamu kuna utaratibu ambao ujenzi unaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Serikali inatengeneza vitu, inatengeneza na kila kitu. Kwa walifungia wakasema itacheza mechi maalum ambayo hii ni mechi ya bodi ya ligi.
Ndio.
Lakini nataka niambie Baraka, niambie ni lini uliona kwenye dabi mtu anaenda kufanya mazoezi kabla siku moja ya mechi, ili tujifunze katika hiko kitu.
Mwalimu, kanuni inaeleza kwamba unafanya mazoezi kabla siku ya mchezo.
Brother, unashinda kunielewa. Kanuni imesema hivi, umeshinda hivyo. Kanuni haijasema hivyo.
Lakini
Yaani Baraka, usitake kuinajisi kanuni. Kanuni inasema angalau, hajasema siku moja kabla ya mechi. Hiyo siku moja niambie kanuni gani upe milioni 10?
sasa ndio kachagua siku ya kabla ya mechi.
No. Sasa hiyo kuchagua siku moja kabla ya mechi ni utaratibu ambao anataka kuwasiliana na nani?
Na meneja uwanja.
Ambao ndo anasimamia. Huo sio uwanja wa Yanga. Uwanja wa Yanga kikanuni ni KMC. Wangekuja KMC pale wakazuia, ungesema Yanga amezuia asifanye mazoezi kuna uwanja ambao ni wake. Hii mechi nimekuambia ni mechi ya bodi ya ligi. Au mimi nakosea?
Wanasema makomando wa Yanga ndo wamewazuia wasiingie uwanjani kwa mujibu wa barua walioitoa Simba, taarifa kwa umma.
Sasa ile sio barua. Ukisema barua inakuwa unakosea.
Tafsiri nyingine.
Tafsiri nyingine.
Sawa sawa.
Barua kwanza inakuwa na heading, barua inakuwa na sahihi, barua ina tarehe. Kaangalia kama ile ni barua ina sifa kwa barua. Sasa ni darasa la 4 unasoma. Yaani hivyo vitu wanafundishwa darasa la 4.
Umenirudisha shule.
Ndiyo, ni sifa ya kuwa barua au hujasoma nyewe?
Kwa ile ni nini?
Ile ni karatasi, ni rubbish. Ndiyo, sio mimi. Kasome darasa la 4 unafundishwa uandishi wa barua, sifa ya kuwa barua.
Hile ni rubbish, ni karatasi, ni kipeperushi kama unavyoona mabadiliko vya msimu. Mganga wa jadi atibie wapi? Ndio kile. Ndio maana ukasoma ile barua, haikumweka pale mtu ni nani ambaye amesaini, wala cheo chake, wala tarehe. Unajua kwa sababu gani? Sasa ukasome Baraka.
Waliosomea Cuba wameelewa.
Sisi tunafahamu. Kwa hizo mind game za kitoto, waambie walete timu Benjamin Mkapa.
Kwa mujibu wako unaona timu wataleta.
Wataleta tu.
Ila ni kama wacheza mind game.
Sasa ona nani ashushe mapanga?
Ili nyinyi mshushe mapanga chini.
Tunamhitaji. Brother, sikiliza. Dharau na viaka alizozifanya ndani ya wiki nzima, tunahitaji Benjamin Mkapa waje. Hili julikane katika nchi hii kidume ni nani. Hivyo kikimbia kimbia utoto utoto, huo utoto akapeleke sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Wapeleke. Tunahitaji hawa wengine tulikuwa wanafunga kwa sababu matawi. Sisi tawi letu kuu ni wao, ndio maana kwamba tunahitaji Benjamin Mkapa. Na mimi naamini saa 1:15 watakuja Benjamin Mkapa wapate haki yao kama wengine.
Mwalimu. Kona.
Hakuna, yani unataka uniambie Simba ni wakubwa kuliko bodi ya ligi na TFF? Yani wao wanaweza kuahirisha mechi. Kama wangetaka kuahirisha mechi jana pale walipotoka mbio pale, ile gari lao la Costa na ile MDCM na ile gari lao wangetafuta msimu pale wangeogonga mba. Si ndio?
Ili iweje sasa? Waugonge ili iweje?
Waogonge ili saumie no. Waumie wapate sababu.
Wapate sababu au?
Lakini hiyo sababu ya jana ni hakuna sababu. Wasiete utoto.
Kwani kanuni zinasemaje? Yameongelewa mengi unajua mwalimu.
Kanuni ziko hivi.
Ehe.
Wanasema kitu kimoja. Kanuni wanasema timu yoyote ambayo itasusia mechi ambayo imetamkwa na bodi ya ligi, ameposti asubuhi, amesema mechi ipo pale pale.
Ehe. Ipo pale pale.
Wakisusia maana yake timu inapata pointi 3 na magoli
Alafu ile ususia inakatwa pointi 15.
inasusia pointi 15, na hiyo washafanyiwa katika ligi ya wanawake.
Ehe.
Washakufanyiwa JKT msasao. JKT wacheza na Simba Queens pale. JKT ya kuingiza timu uongo kweli?
Mwaka juzi.
Mwaka jana, mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi, si ndio?
Juzi sio jana.
Kunyang'anya point. Sikiliza, wache utoto. Mwaka tarehe 3 Machi mwaka 1993 walikimbia hivi hivi. Wasiete utoto. Watu wanahitaji kuona huyo Mpanzu. Huyo Mpanzu mnasema Mpanzu ambaye hata mimi naweza kumkaba.
Wanamuita mkemia volcano.
Mimi na kitambi changu hawezi kupita. Aje Benjamin Mkapa.
Waacha masiara.
Ndio ukweli wa Mungu. Mlikuwa mnadanganyana wanatimu. Mlikuwa mnasifia wanatimu. Waje Benjamin Mkapa, tunahitaji hizo pointi.
Lakini kwa nini wazuiliwe kufanya mazoezi?
Sasa ukiniambia mimi wazuliwe, hilo sio jambo langu mimi.
Mtazamo tu kama mwanasoka unadhani ni sahihi?
Ngoja kwanza. Kwanza kuzuliwa, hakuna kanuni ambayo inayosema walizuliwa. Waliambiwa basi lenu ingizeni hapa ile hapa moja, ile ambayo mmekuja nayo hilo BM kaa hapo, hilo kosa kaa hapo. Sikiliza.
Kwa nini BM lisiingie ndani?
Swali zuri sana, swali zuri sana. Mule kile kiwanja kinafanya marekebisho. Meneja uwanja ana mamlaka yeye ya kusema huyu aingie, huyu asiingie. Hili liingie ili si Yaani Simba hawana mamlaka kumpangia meneja uwanja au bodi ya ligi, hawana mamlaka hayo.
Lisiingie.
Mwenye uwanja ndo kasema hili gari kwa sababu nalitambua ndo la Simba, waingie wakafanye. Wale wazee walioshuka 60 wale wakasema hiyo haiwezekani.
Walikuwa 60.
Mimi tangu jana niko hapa.
Ulikuwepo hapa. Kwa hiyo wale inasemekana kwamba mabouncer wa Yanga walikuwepo wakawazuia pale.
Haiwezekani. Sikiliza kwanza. Sikiliza.
Walikuwepo kweli ambaye wewe uliwaona?
Maba blaza, Baba Usa wa Yanga.
Sister bana mwalimu.
Alafu naye Baraka naye. Huyu bwana Baraka, sister. Beta. Sikiliza. Mwenye mamlaka kulinda uwanja ni nani? Uwanja ule ni uwanja wa mali ya serikali.
Kabisa serikali.
Una meneja ambaye analipwa mshahara na serikali.
Milinde
Wana vile vile wana wanajeshi wa Suma JKT wanalipwa na serikali kulinda uwanja. Tuambie wewe, Yanga amelinda uwanja kama nani? Kama watu wapo ambao wamelipwa wamefunga geti.
Lakini wamesimama kama nalijibu.
Hujajibu swali, hujajibu swali.
Walisimama pale kama wenyeji wa mchezo.
Sikiza, wenyeji wa mchezo walikuwa ndani nje.
Walikuwa nje.
Kwa sikia basi, sikia basi.
Wakiweka usalama, wakiimarisha ulinzi.
Kama wakiwa nje, tafsiri yake ni nini? Kwa kuna mtu ambaye yuko ndani ambaye anapaswa kufungua geti na kufanya taratibu. Tuambiwe kwa ndani kina nani?
Meneja
wa uwanja pamoja na nani?
Na waamini askari.
Kwa tafsiri yake nini? Umejenga nyumba yako ukajenga ukuta. Watu wakiwa nje wanaleta shida kwako wewe. Tafsiri ya ukuta maana yake ni kulinda mali ambazo ziko ndani. Unanielewa? Mimi leo nimekaa hapa kwa Mavala nje. Mavala yuko ndani, mimi naleta hasara gani huku nje?
Ni pale ninapovunja ndo italeta athari kwa watu, manake wasipite barabarani, kwa watu wasitembee katika nchi hii. Unanielewa?
Nakuelewa mwalimu.
Huo utoto ambao walikuwa wanataka kufanya jana, au si wadili na meneja uwanja, wadili ambao na Suma JKT na wadili na serikali na bodi ya ligi. Hii mechi sio ya Yanga, ni mechi ya bodi ya ligi.
Sawa sawa, na nimeona
Uwanja wa Yanga ni wa KMC, sio uwanja Benjamin Mkapa. Msichanganishe hivyo vitu. Ndio maana bodi ya ligi wamefanya promotion ni wao, wametengeneza kitu ni wao, hata kadi za kuingia uwanjani watoa nani?
bodi ya ligi.
Kwani watoa Yanga kama mechi ni yao? Mechi ya Simba na Yanga za nani? Za bodi ya ligi, ni mali ya bodi ya ligi. Msitake kutuingiza katika vitu cha msingi. Muda upo, waje Benjamin Mkapa saa 1, kwa sababu hakuna kanuni yoyote inayosema usipofanya mazoezi ususie mechi. Kuna kanuni hiyo? Haujajibu swali, ngoja kwanza, tulia Peter.
Haipo, haipo, haipo.
Haipo.
Haipo kususia.
Hamna kususia. Kanuni inasemaje timu ambayo kama haijaingia uwanjani siku ya mechi?
Italipishwa faini.
No. Kanuni inasemaje leo ni mechi, timu ambayo haijaingia uwanjani inakatwa?
Inakata pointi. Pointi.
Tusubiri saa 1 kama timu haijaja uwanjani. Na kuhakikishia hizi ni mind games za kitoto.
Unadhani sasa kwa nini Simba ni kama wanakuwa wagumu wagumu hivi?
Sikiliza. Tumesema kitu kimoja. Tulisema mitano mitano iko inaanza leo.
Tena.
Wewe Beso nipigia simu tulikaa kimya. Au unasahau? Unasema sisi ni watoto wadogo. Tulikaa kimya. Hii mechi kasema tunaenda nyatu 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 nyatu. Leo kwa pigwa bao 10. Besa ni kweli leo walikuwa wanakufa goli 10. Tulienda nyatu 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 nyatu. Unipigia simu sana. Mimi nizungumza chombo cha habari. Si nilikaa kimya.
Hapana, ukilikaa kimya.
Kuna shabiki wa Yanga azungumza. Sisi tuliwaambia tajaa kuna mfumo na wamejaa kuna mfumo. Leo walikuwa wanafungwa mara tano, lakini msemaji wao alizungumza akasema mechi ya tarehe 8, mlimuuliza mechi ya tarehe 8 inasemaje?